Serikali imeeleza nia yake ya dhati ya utoaji wa haki kwa wananchi kwa haraka, ubora na bila gharama, kwani lazima wananchi kujua na kutumia mahakama mtandao. Hayo yameelezwa hapa jijini Dodoma na Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel wakati akifungua mafunzo ya maafisa tehama wa mahakama nchi nzima.
Pamoja na mambo mengine, mahakama kwa kweli, msukumo tulio nao ni kwenda kwenye mahakama mtandao, na kama mnavyofahamu sasa zaidi ya asilimia 99 ya mashauri kwa kweli yanafunguliwa kupitia njia ya mtandao, e-registration, na ndiko tunakokwenda ili tuweze kufanya hayo katika mahakama ya rufani, mahakama kuu, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama za wilaya mpaka mahakama za mwanzo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha zaidi upatikanaji wa huduma za haki Tanzania, na ndicho hasa ambacho hata rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anachosisitiza mara zote anapozungumzia masuala ya haki, kwamba ipatikane kwa urahisi na wepesi. Na ndiyo maana Mheshimiwa Jaji Mkuu pia ametupa maelekezo kwamba tufanye kila linalowezekana kwamba masuala ya tehama yaweze kupewa kipaumbele. Hadi sasa mifumo mingi tunayoitumia ni iliyotengenezwa na wataalamu wetu, inaitwa homegrown solution. Mkurugenzi anafahamu jinsi ambavyo kuna wakati mwingine inabidi wakajifungie wahakikishe kwamba tunatoka na kitu ambacho kinaleta mabadiliko makubwa. Sasa tungetamani haya yanapofanyika yaende kwenye ngazi zote. Kama mnavyofahamu, mahakama ina ngazi tano: mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Sasa ni vyema na ni muhimu sana mnapotoka katika maeneo yenu, nimesikia Sumbawanga, Tanga, Arusha, huko Rukwa, wapi, Tabora, ni vyema ninyi maafisa tehama, ninyi ndio wawakilishi wa mtendaji mkuu wa mahakama kule katika docket ya tehama. Ujiulize pale Tabora tufanyeje ili hata zile mahakama za mwanzo nazo ziweze kuwa vizuri kitehama. Usibaki tu nafikiria pale pale ulipo mahakama kuu, hapana. Enjo kule Arusha, fikiria mahakama ya Maromboso, Terat kule Olorien watapataje? Afisa tehama Mbeya, fikiria kule Lutungano, Kisukuru, Mbalizi, huko kote wanaweza wakakaa vipi kwa masuala ya tehama yaweze kuwa mazuri. Ninyi ndio wawakilishi wangu, ninyi ndio kichwa changu cha tehama kule. Mheshimiwa Naibu Msajili, kama sijakosea, zaidi ya asilimia 70 ya mashauri yanatoka mahakama za mwanzo, zaidi ya asilimia 70. Huko ndiko wananchi waliko, wanaohitaji masuala yao yaende kirahisi. Ni faraja iliyoje leo kwamba mtu anayetoka labda pale Sumbawanga kule kijijini kabisa anaweza akafungua shauri lake kwenye simu yake ya kiganjani. Ni jambo jema. Lakini kesi yake amepangiwa hakimu yupi au amepangiwa jaji yupi, anaiona kwenye simu yake ya kiganjani. Kesi imeahirishwa, anaiona. Yote hayo ni tehama. Ninyi ndio mmulike muone kule kwamba kuna changamoto zipi, ili muweze kupandisha katika makao makuu, ili Kalege na timu yake kina Alan, kina Mshota na wengine waanze kushughulikia. Tulifanya usaili hapa. Nakumbuka mkurugenzi, hawa watu walikesha mpaka asubuhi. Unajua kuna kukesha mpaka saa 8 usiku, na nilikuwa nao kuna kucha pap, kusudi tuweze kutoa matokeo ya watu wetu wanaohitaji usaili. Nimeambiwa kwamba ni mchakato uliokwenda kipekee kiaina yake kitehama, na kuna baadhi ya waliofanya interview wakisema hii hatujawahi kuona. Unaingia kwenye interview, maswali ni 25, mfano unafika swali la 25, ukiclick finish inakwambia umepata 5 kati ya 25. Sasa unaenda kugombana na nani? Mmoja ambaye sasa maana na mimi natoka katika jamii ananifahamu, kapata 1 ya 25. Eti kaanza kufanya mawasiliano, unajua huku Ni nini mtandao ulikuwa chini? Hasemi nimepata moja. Kumbe hakujua sisi na kina Mshote na Kalege tukishajua jina la mtu tunajua mpaka sio tu marks alizopata, amepata swali gani. Kwa hiyo tukaenda kudadavua tukakuta alipata swali la sita tu. Nikamwambia bwana wewe, mtandao ulikuwaje chini? Uli click finish? Kama ndio, lakini unajua mtandao ulikuwa huwezi kufika finish kama mtandao upo down. Ukapata ngapi? Sikumbuki vizuri. Nikamwambia ulipata moja. Ah, ni kweli, lakini unajua nilipata moja tena swali la sita. Ni kweli kabisa. Sasa kwa nini usiseme hilo ndio tatizo? Ah, unajua sasa nilikuwa naona aibu. Ah, sasa wewe sema ukweli. Kwa hiyo nasema jinsi ambavyo mitandao inaweka wazi. Hii inayowaambia sio hadithi, na huyo mtu yupo ambaye alitaka kidogo kutupiga chenga, kutudanganya. Sasa mifumo hii ndugu zangu, nataka muelewe kwamba ninyi ni watu wa muhimu sana na tunawathamini sana, na ninyi mtambue kwamba ninyi ni watu wa muhimu. Unajua unaweza ukathaminiwa lakini usithaminike. Lazima mjitume, mna mzigo mkubwa, kazi yenu ni kama ya wito, na ndio maana wa ndugu zangu wao walikesha kuhakikisha kwamba kazi inakwenda vizuri. Tuna mifumo sasa ya JSD2, tuna mifumo kama ya Tanzlia, e-wakili, zote hizo zinasaidia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na ninyi ni vyema, naamini katika mazungumzo yenu, katika kikao chenu hiki kazi, mtapata muda wa kudadavua vizuri. Lakini huwa kuna jambo linanigusa ambalo msajili mkuu Mheshimiwa Wilbert Chuma mara nyingi analipenda kulisema, huu mfumo wetu wa Tanzlia ambao ni wa muhimu sana katika masuala ya utendaji mahakama. Mfumo ule ni kwamba jaji akishatoa hukumu anaipandisha kule. Hii Tanzlia inatembelewa duniani kote na mifumo kama hiyo ipo katika baadhi ya nchi mbalimbali. Inatembelewa na nchi nyingi, lakini pia ipo katika nchi mbalimbali mifumo ya aina hiyo. Huu mfumo wa Tanzlia duniani, asilimia ya kutembelewa kulinganisha na mifumo kama hiyo kwenye nchi nyingine ni zaidi ya asilimia 87.4 wa Tanzania. Na msajili mkuu anasema nchi inayofuatia ni asilimia 2.7, ndio ya pili. Yaani fikiria Tanzania ni asilimia 87.4, inayofuata ni asilimia 2.7. Na hiyo nchi ni kubwa kweli, siwezi hata kutaja jina lake kwa ajili ya kidiplomasia isilete matatizo. Haya yote ni TEHAMA na ndiyo tunajivunia nayo swala hilo la TEHAMA. Nazidi kuwaomba sana muendelee kujituma, hasa homegrown solution. Hii wakili inatusaidia mno sana kwa mawakili wetu. Tulikuwa na mfumo wa awali ukatutesa, sumbua na kadhalika. Kama mkurugenzi, hapana, hebu kaeni chini, tengenezeni kitu chetu. Wametengeneza na inafanya kazi. Ombi langu kwa Watanzania ni vyema tukathamini pia vya kwetu, maana hiyo pia ni tatizo lingine. Kuna kaugonjwa kanaitwa geocentric, kwamba unapenda tuone kitu kimetoka nje, nasema hiki kizuri kweli bwana. Kiambia imetoka USA, unashangilia kweli. Kumbe nje wakikwambia hii ni Usa River, unasema kama ni ya Usa River sitaki. Lakini ukisema USA, United States of America, unasema hii ndio yenyewe hii. Kwa lazima tutafakari na kutambua kwamba watu wetu mnapofanya vitu vyenu ni vya msingi, lakini msikae kimya. Mnapofanya basi mseme tuweze kufahamu. Mara zote tunasema kama una jambo lakini ukaficha uvunguni hakuna mtu ataona. Kama sema hata taa ukiwasha unaweka juu ya kiango, uweki uvunguni, si ndio? Na ndiyo maana nawasisitiza muwe karibu na waandishi wa habari. Sio kwa vile mimi niliwahi kufanya nao kazi nikiwa katibu mkuu wa habari, lakini huo ndio ukweli. Na namshukuru Bwana Tiganya anakazana kuendelea kuhakikisha kwamba mambo yetu yanaonekana. Ni jambo jema sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub.
Urahisi wa maisha.